Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
The popular Nigerian artist Davido amewacha mashabiki midomo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare screenshot toka Twitter ya bwana Charles James ya tweet iliyokuwa ikiuliza, "Can you contact the person you lost your virginity?" Yani, unaweza kuwa na ukaribu na mtu ambaye amekutoa usichana ama uvulana wako. Sasa screenshot hii aliyoiposti Davido kupitia IG, yeye aliambatanisha na caption isemayo amkumbuke msichana wake wa kwanza alomfanya kuyajua mapenzi, kitendo kilichopelekea kuwa na reaction mbalimbali toka kwa mashabiki zake na wengi wakidai kwamba huyu jamani kama anadharau hivi kitendo cha yeye kumsahau msichana wake wa kwanza. Baada ya kutoka Behind Bars na kuachia single itwayo Guba iliyoweka historia ya kuhit milioni 43 views on YouTube, Tekashi 6ix9ine amelalamikia chati ya Billboard kuwa wanalipwa na wasanii ili ngoma zao ziweze kushika nafasi za juu kwenye chati hiyo. Tekashi 6ix9ine aliamua kufunguka hayo kwenye video ambayo alikuwa amejirekodi na kuonesha chati ya Billboard inayofuata wimbo wake wa Guba, licha ya kuwa na stream zaidi ya milioni 200, lakini inatazamiwa kushika nafasi ya pili na si nafasi ya kwanza, huku Say So remix ya Doja Cat pamoja na Nicki Minaj kuendelea kushika nafasi hiyo ya kwanza on Billboard Hot 100. Tekashi ameenda mbali kwa kudai kuwa Stuck With You collab kati ya Justin Bieber pamoja na Ariana Grande, kuna units ambazo Billboard wameweza kuziongeza ili iweze kushika nafasi ya tano kwenye chati inayofuata ya Billboard Hot 100. Niliwahi kukupa story kuhusiana na French Montana kumind Young Thug baada ya Thug kudai kuwa ana hits kibao kumzidi the Compton rapper Kendrick Lamar, na baadaye Montana akaja kuweka sawa kwa kudai kwamba hana tatizo lolote na Young Thug. Kuna hili jingine limekuja baada ya French Montana kucomment kwenye Insta story ya DJ Akademiks kwa kuyashangaa mauzo ya joint album iitwayo Slime and B ya Young Thug pamoja na Chris Brown. Hili limekuja baada ya album hiyo kushika nafasi ya 55 on Billboard 200, huku French Montana akidai Slime and B album itakuwa kufanyiwa promotion zaidi ili kuweza kushika nafasi za juu kwenye chati hiyo. Young Thug kukaa kimya akaja kumjibu kwa kudai kuwa kabla albamu hiyo haijawekwa kwenye streaming services, waliachia album hiyo free kwa siku 3 kupitia SoundCloud na kudai kwamba album ambazo waliziachia ni album zao za mwisho. Ukiangalia album ya So Much Fun ilikuwa ni moja kati ya album iliyokuwa na mapokezi mazuri mpaka kushika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo ya Billboard, lakini pia hata Indigo toka kwa Chris Brown yenyewe ilikuwa ni moja kati ya album bora ambayo iliweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Kutokea kwenye ADHD album ya Joyner Lucas kuna single inaitwa Will. Humo ndani Joyner Lucas amemzungumzia Will Smith, the way ambavyo amemuinspire na yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye career ya umaarufu wake. Baada ya hii ngoma kutoka, Will Smith alipokea kwa mikono yote miwili na sasa amekuja na joint ya remix ya wimbo huu. Na kwenye hii remix single ya Will ambayo Joyner Lucas wameweza kutengeneza joint na Will Smith mwenyewe, Will Smith kuna line ambayo ameweza kuwataja watu maarufu ambao naye wameweza kumuinspire kwenye maisha yake, akiwemo Muhammad Ali, Martin Lawrence pamoja na the late Nelson Mandela. Pia akamtaja Joyner Lucas kuwa ni legend na kumwombea kama familia yake ilivyo maarufu kuanzia mke mpaka watoto, na ikamtokea pia Joyner Lucas pamoja na familia yake. Mei 17, Ammika Harris, mzazi mwenza wa Chris Brown, alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 27, na kwenye siku hii Chris Brown aliamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha ya Ammika na kuandika maneno haya: "Happy birthday to my boo. The only other person that looks at you the way I do is Aiko. When we first met, I got on your nerves. You told me that I talked so much. So then I shut the fuck up and start listening. Your light, your love, and your beauty. This is your day. I love you. Tell moms thank you." Then akamtagi mwanadada huyu Ammika. Chris Brown kupitia mwanadada huyu alifanikiwa kupata mtoto wa pili baada ya yule mtoto wake wa kwanza aitwaye Reality, na mtoto ambaye ameweza kupata kupitia kwa mwanadada huyu Ammika Harris anaitwa Aiko, mtoto wa kiume. Na hii ndio story ambayo ameweza kupata nafasi kushika nafasi ya kwanza on the Big Five ya SNS with me, Jan Man, Jacob Medek Zedek.